Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye leo hii kwa taufiki yake tuko hapa kwa ajili ya kuliadhimisha jambo lake la ilmu, lakini pia tuwashukuru wenyewe wote waliohudhuria hapa. Nasema ni wenyewe kwa sababu hili ni jambo la Waislamu na kila aliyekuja hapa kaona ni jambo lake, ndio maana akaja. Lisingekuwa lake asingekuja. Lakini pamoja na kwamba ni la kwao, mimi nitoe shukurani za kuwashukuru, kwa sababu hata kama jambo ni lako, kama ukamsukumizia mtu au ukawasukumizia watu ukawaacha nalo peke yao, basi kwa vyovyote vile hawatojisikia raha na watatahayari. Leo ingekuwa hamkuja hii baraza hapa, niko mimi na naibu wangu na walimu wachache, tungetahayari. Lakini ujio wenu mlio barazani na waliokote kule umetupa faraja na umetusharifisha. Kwa tunawashukuruni, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, na kila pale palipokuwa na mapungufu basi mtusamehe, hasa waliokaa barazani huku wamepigwa na jua sana usoni. Si kupigwa na jua tu, bali la wapiga usoni. Sasa hawa ni mapungufu tumeyaona, na inshallah tutayafanyia kazi kwa mara nyingine. Mtusamehe kwa hilo, kwa sababu wanadamu hatuachi mapungufu. Pamoja na kwamba jambo hili linafanyika kila mwaka, lakini halitokosa mapungufu. Na baada ya shukurani hizo, napenda kutoa taarifa ya ujenzi wa bweni ambao unaendelea. Mwaka jana tulitoa taarifa hizo kwamba kuna ujenzi wa bweni unaendelea pale ambao tumeuanza na tunakusudia kwenda nao kwa awamu kama 4. Ile pale ni awamu ya kwanza. Lile jambo ni jambo ambalo halina mwenyewe, pia vile vile ni la Waislamu wote, na kila mmoja mwenye nguvu ndogo, mwenye kubwa, hatakiwa aziingize pale kwa ajili ya kuiweka sadakatun jaria hii ambayo itakwenda kumnufaisha mtu baada ya kuondoka katika huu ulimwengu. Tunafahamu umuhimu wa ilmu, hatuna haja ya kupeana mawaidha hapa. Kila mtu anajua umuhimu wa ilmu na namna gani unaweza kunufaika kwa mtu kusoma na ikawa mchango wako upo ndani yake, akasoma akamjua Mola wake, akamwabudu, akamuitakidi itikadi iliyo sahihi, akapata thawabu kutokana na ilmu aliyoipata. Namna gani na wewe huwezi kukosa katika thawabu atakazozipata ila yaumil qiyama. Kama yeye atapata thawabu zile, atakufa, ataacha athari, athari ile ikiendelea mpaka kiyama, na wewe wanufaika mpaka kiyama. Kwa hiyo hakuna mambo muhimu sana kuyafanya kama mambo haya yanayowezesha masuala ya kiilmu ya dini kwenda mbele. Kwa hiyo katika ujenzi ule pia tunapenda watu wapite pale waone kinachoendelea. Lau kama si hii ratiba ya ziara pale, tungesema kwamba tukitoka hapa tupitie pale tukatie dua, lakini inshallah tutakwenda kufanya dua pale katika wakati mwingine miongoni mwa nyakati za ratiba zetu zinazoendelea hapa. Kikubwa tu ni kwamba tunatakiwa tuchangie kila mmoja kulingana na uwezo wake, na simaanishi kwamba tuchangie tufanye harambee hapa, hapana. Kuna vijana wamekaa kwenye deksi kule, kwa yoyote aliye nacho, kuna deksi pale lina vijana waliovaa kanzu ya bluu. Nyosha mkono uonekane bwana. Wana kule nyuma kule, wale wanapokea michango hiyo. Lakini pia vile vile kuna namba za lipa kwa simu kwa yule ambaye atahitaji kulipa kwa simu. Kuna namba ya Tigo 61 0 0 0 22.
Hela hiyo.
Nitakosa hela?
Kila aliye na 10,000 azilete hapa.
Naam.
Kila aliye na 10,000 azilete. 10,000, 10,000, 5,000, 10,000, 5,000, 10,000 zije hapa, zije hapa.
Naam. Said Muhammad Hashim anasema hapana, hayo unaosema yawepo hivyo hivyo, lakini yatatukosesha hela. Kwa kila aliye na 10,000 5,000 katika baraza hili, yani katika hadhara hii, inshallah aiwasilishe. Nani Slim, tafuta watu wapite katika kila safu, wapatikane hata watu watatu ili tuokoe muda. Chukua kofia mtu.
Tandika kishali, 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 kishali.
Naam.
Tandika kishali hapa.
Hiki
Kishali, kishali. Hicho kikichwa kanacho, kanacho.
hiki nkanacho tandika kishali hapo bwana.
Kanacho. Tandika kishali, la, la, la. Ipi hapa?
Ndio hivyo tena, msafara ukiwa na wazee.
Kishali, kishali, tandika kishali hapa.
Huu ni msafara ulio na wazee. Kwa hiyo sasa wazee wameikata juu kwa juu kwamba fatwa ni hii. Kwa hiyo jamani, haya fanya haraka haraka. Vijana chukua tayari kofia, wapatikane watu kila safu watu wawili, mmoja enda kulia, mmoja enda kushoto.
Jamani, atufanyeni bwana jambo letu hili.
Sawa. Haya haya, mwenye 10,000, mwenye 5,000, mwenye 20, 30, hata mwenye laki pia. Naam, sawa. Tayeb, tayeb. Naam. Salam shekh. Vipi hali? Sawa.
Mwenye mfuko naomba. Mwenye mfuko naomba.
Tarik, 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 tarik. Hapa tumesema ni 61 0 0 0, maanake 03 0 0 0 2 2. Lipa namba 61 0 0 0 2 2. Jina litatoka Samiru Hemedi. Na kuna limba, hiyo ni lipa namba ya Tigo. Kuna lipa namba ya Airtel 12 31 59 4. Namba ya Airtel 12 31 59 4. Jina litatoka Shamsul Maarif. Narudia kwa upande wa namba ya Tigo 61 0 0 0 22, jina litatoka Samiru Hemedi. Kuna Airtel 12 31 59 4, jina litatoka Shamsul Maarifi. Ya Tigo 61 0 0 0 22. Ya Airtel ni 12 31 59 4, jina Shamsul Maarif. Na pia kuna akaunti ya benki NMB, jina Madrasat Shamsul Maarif, namba 41 70 NMB 41 70 25 07 11 3 41 70 25 07 113, yani 11 3 41 70 25 0 71 13. Hiyo ni namba ya NMB Madrasat Shamsil Maarif Al-Islamia itakayotekelezwa, lakini inshallah mtu kama ana ahadi itakayotekelezwa tunaikaribisha. Ndugu zangu, nadhani kwa hatua tuliofikia, tukisema tusubiri tuhesabu hizi hela ili tuseme kwamba pana shilingi ngapi, naona pembe zitayayuka hapa. Labda si mtapendekezaje, tusubiri tusisubiri eh? Basi inshallah tutakuja kupeana taarifa katika baadaye katika mikusanyiko mingine, kwa sababu bado hadhara zinaendelea. Tutapeana taarifa kwamba kwa asubuhi hii tumekusanya kiasi gani inshallah, lakini tusizidi kuwaweka wazee, wamekaa vya kutosha. Kwa hiyo nitoe tena shukurani za mwisho, tunawashukuruni. Mwenyezi Mungu awalipe kwa kila la kheri. Naam, na katika ndugu zetu waliohudhuria hapa wapo pia ndugu zetu kutoka Ndaoya, Sheikh Muhammad Idi yupo hapa pia. Tuna Sheikh Abubakari kutoka Shinyanga, mpenzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpenzi wa Waislamu na mujahidi mkubwa sana katika harakati za kidini, Sheikh Abubakari kutoka kule Shinyanga. Kwa inshallah na
Katibu mstaafu wa Shamsul Maarif Usama Mzee Mbwera.
Ala. Pia hapa nimeambiwa kuna zee katibu mstaafu wa Shamsul Maarif, katibu muhtasi wa mudiri, tunaye pia hapa kutoka kule Mkuranga, Sheikh Shabani Mbwera, mmoja katika mashehe zetu waliopita hapa toka Tamta kule kwa Shamadi Ayubu inshallah. Katokea naona wazee wa Kidigo wamemgeukia pale, tutajua wenyewe bwana, Udigo na Uzaramo, mimi simo. Naam Sheikh,